Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani? Sisi na nyumba zetu tutamtumikia nani? Sisi na nyumba zetu tutamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo utamtumikia nani? Chagua, chagua, chagua leo. Chagua, chagua, chagua leo. Chagua, chagua, chagua leo. Chagua, chagua, chagua leo. Wewe mama, baba, leo. Baba, mama, leo. Wewe kaka, dada, leo. Wewe mama, baba, leo. Wewe mama, baba, leo. Chezea Bwana polepole tu.
Wanishangaza. Wewe ni Mungu. Wewe ni Yahweh. Wewe ni Yahweh. Wewe ni Yahweh. Nataka tu. Somebody give a clap of praise that you got. Let's go.
One, two, let's go. Wewe ni Yahweh. Utukuzwe Baba. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Baba, utukuzwe. Wewe ni Yahweh. Utukuzwe. Give a clap worship unto our Most High.
Hallelujah.
He is our Yahweh.
Father, we bless your name.
We have no other like him.
We worship you, Lord.
We are our Yahweh.
We glorify your name.
Umetenda mema.
Umetenda mema.
Sharababosa. You can just lift up your voice and worship the Lord. He's worthy. Father, we exalt you, Jesus. We give you all the praise to your name. We magnify your holy name, Jehovah Yahweh. We give you praise, Jesus. We bless your holy name, Yahweh. You are worthy to receive our worship, O God. You are worthy to receive all the honor. All the praise belongs to you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Shakarababo. Najirusha chini ya miguu yako Bwana, nikisema asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako Bwana. Oh, shatayahanda rababo sete rekarbahanda rabazia haya shekarabagana ramazaya remasaya rabazaya. Hallelujah. Shekatayahanda rababa. Oh, hallelujah. Hallelujah. Najirusha chini ya miguu yako Yesu, nasema asante. Nimerudi na shukrani kwako, Sawa sawa na yale umetenda. Mataifa yote na yaisikie sauti yangu leo. Nitaimba, nitasifu, nitakiri. Oh, sawa sawa na yale umetenda. Oh, wa kuabudu Yesu wangu na kutukuza, yelelelele, na kuinua, pokea sifa wewe Mungu. Tuseme mataifa yote, mataifa yote na yaisikie sauti ya leo. Nitaimba, nitasifu, nitaimba, nitasifu, nitaimba. Sawa sawa na yale umetenda. Na kuabudu Bwana, na kutukuza Yesu, na kuinua milele milele milele. Pokea sifa zote, wewe ni Mungu. Na kuabudu Bwana, utukuzwe milele. Na kuinua Jehova. Pokea sifa zote, pokea sifa, pokea sifa yote. Inua mikono mwambie Bwana na kuabudu Bwana, na kutukuza milele, na kuinua Jehova. Pokea sifa zote, pokea sifa zote. Inua sauti mwambie Bwana na kuabudu Bwana, na kutukuza milele, na kuinua milele. Pokea sifa zote, pokea sifa zote. You can lift up your voice and worship the Lord. Kuabudu Bwana na kutukuza Mfalme na kupa sifa za moyo wako. Shere barana na mazaya rabo shere tere bazaya rekakara bo shere tere masete. You are worthy, Jesus. Wastahili sifa zote, wastahili maabudu yetu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Shekarababosakataya handayababa. Hakuna kama wewe Bwana, tunakupa sifa zote, tunaliinua jina lako Bwana. Sitasahau, sitasahau, oh, mimi siwezi sahau, oh Bwana, mema umenitendea. Tuseme wote sitasahau, mimi sitasahau, mimi siwezi mema umenitendea,
Mema umenitendea.
Inua sauti yako mwambie Bwana sitasahau, sitasahau, mimi siwezi mema umenitendea,
Mema umenitendea.
Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu, heshima zote, sema. Heshima zote, sema. Heshima. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, Yesu, heshima zote. Sema Yesu, heshima. Heshima. You can lift up your voice and worship him. Anastahili heshima zote, anastahili utukufu wote Bwana. You are worthy to receive our worship, O God. You are worthy to receive our honor. Tunakupa sifa zote, tunakupa heshima zote Bwana. We exalt you, Most High God. We give you all the praise to your name. We declare you alone are worthy of our worship. You alone are worthy of our praise. You deserve all the glory. You deserve all the honor, Jehovah. Sherebazaya Rabagana Ramazaya. Hakuna Mungu kama wewe. Shekarabao seketere Masaya. Wastahili sifa zote Bwana. Haleluya. Kweli wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Kweli wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Oh, wewe ni Mungu. Kweli wewe, kweli wewe, kweli wewe wastahili Bwana. Umeketi juu sana, juu sana, juu sana, umejivika utukufu. Wewe inua sauti mwambie kweli wewe, kweli wewe, wastahili sifa. Umeketi juu sana, juu sana, juu sana, umejivika utukufu. Wewe inua mkono mwambie kweli wewe, kweli wewe, kweli wewe wastahili Bwana. Oh, umeketi juu sana, juu sana, juu sana, umejivika utukufu. Wewe One more time, sema kweli wewe, kweli wewe, kweli wewe wastahili Baba. Umeketi juu sana, juu sana, umejivika utukufu wote. Wewe, mara ya mwisho tumwambie kweli wewe, kweli wewe, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana, juu sana, umejivika utukufu, wewe ni
Hallelujah.
And so I want to go directly to the message of today.
Moja kwa moja nataka niende katika ujumbe wa leo.
We continue with the same subject of where is my blessing?
Bado tunaendelea na somo letu ambalo mada ni iwapi baraka zangu?
Where is my blessing?
Iwapi baraka zangu?
This is a question posed to us.
Hii ni swali ambayo tumeulizwa.
So you need to locate your blessing.
Kwa hivyo unafaa utambue baraka zako.
You need to position yourself to receive the blessing of the Lord.
Unafaa ujiweke katika nafasi nzuri ya kupokea baraka zako kutoka kwa Bwana.
You need to prepare for the blessing.
Unafaa ujiandae kwa ajili ya baraka.
You need your eyes need to open to see your blessing.
Macho yako yanafaa yawe wazi uweze kupokea baraka zako.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Yesu lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
According to the scriptures, before I go further, the blessing, biblical blessing means divine favor and grace.
Kulingana na maandiko, kabla tuendelee zaidi, baraka za kibibilia inamaanisha kibali ya kiungu na neema.
According to the biblical definition,
Kulingana na ufafanuzi wa kibibilia,
blessing or blessings mean divine favor and grace.
baraka inamaanisha kibali ya kiungu na neema.
It means the extension of God's grace and goodness over your life,
Inamaanisha kutolewa kwa neema ya Mwenyezi Mungu na wema wake maishani mwako,
and especially starting with salvation and forgiveness.
na hasa hasa tukianzia wokovu na msamaha.
To be saved is a blessing.
Kuokolewa ni baraka.
To receive the grace of salvation is a blessing.
Kupokea neema ya wokovu ni baraka.
God favored you.
Mungu alikupa kibali.
God found you and has called you into salvation.
Mungu alikupata na akakuita katika wokovu.
And thank God that you are saved.
Nashukuru Mungu kwamba umeokoka.
There are people that have not received this revelation.
Kuna watu hawajapokea ufunuo huu.
Thank God that you received this salvation, this revelation of salvation.
Wewe mshukuru Mungu kwa kuwa ulipokea ufunuo huu wa wokovu.
Thank God that you're a child of God.
Mshukuru Mungu kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu.
You are saved, washed by the blood of Jesus.
Wewe umeokolewa. Umeoshwa na damu ya Yesu.
So don't take it for granted that you have the knowledge of salvation,
Kwa hivyo usichukulie hivi hivi kwamba una ufunuo juu ya wokovu
that you've received Jesus as your personal savior.
na kwamba umempokea Yesu kama mwokozi wako.
So being saved and having received forgiveness of sins
Kwa hivyo kuokolewa na kupokea msamaha wa dhambi ni baraka.
is a blessing. The Bible says in Psalm 32 and verse 1 to 2, blessed is he, blessed is he whose transgression is forgiven.
Biblia inasema katika Zaburi 32 mstari wa kwanza na wa pili, amebarikiwa yeye, amebarikiwa yeye ambaye dhambi zake zimeondolewa.
Blessed is he, heri amebarikiwa aliyesamehewa dhambi zake.
Amebarikiwa yeye, amebarikiwa yeye dhambi zake.
You're blessed.
Umebarikiwa.
Say, I am blessed because my sins are forgiven.
Sema nimebarikiwa kwa sababu dhambi zangu zimesamehewa.
So if today you are here and you've not received Jesus as your Lord and Savior,
Kwa hivyo ikiwa leo uko hapa na hujampokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wako, rafiki, leo ni siku yako.
friend, this is your day. This is your day.
Leo ni siku yako.
And if you're saved, continue walking in the blessing of the Lord.
Na ikiwa umeokoka, endelea kutembea katika baraka zake Bwana.
Blessing means protection.
Baraka inamaanisha ulinzi.
Blessing means favor.
Baraka inamaanisha kibali.
Blessing means open doors.
Baraka inamaanisha malango yaliyo wazi.
So continue walking under a blessed Continue walking in the blessings of the Lord.
Kwa hivyo endelea kutembea ndani ya baraka zake.
Walking under an open heaven.
Endelea kutembea chini ya mbingu iliyo wazi.
Whatever you touch is blessed.
Chochote unachokiguza kimebarikiwa.
Whatever you say is blessed.
Chochote unachosema kimebarikiwa.
Your hands are blessed.
Mikono yako imebarikiwa.
Your feet are blessed.
Miguu yako imebarikiwa.
Your family is blessed.
Familia yako imebarikiwa.
Your business is blessed.
Biashara yako imebarikiwa.
Your relations are blessed.
Mahusiano yako yote yamebarikiwa.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Whose sin is covered.
Ambaye dhambi zake zimefunikwa.
And then it continues to say in verse 2, blessed is the man to whom the Lord does not impute iniquity, in whose spirit there is no deceit.
Anaendelea kusema katika mstari wa pili, heri ambaye rohoni mwake hamna hila.
Hallelujah.
Amen.
There's no deceit to everyone that is saved, to everyone that is born again.
Hakuna hila kwa yeyote aliyeokoka, kwa yeyote aliyezaliwa upya.
And that is a blessing.
Na hiyo ni baraka.
Can I hear your amen?
Hebu nipate amina.
The meaning of blessing is empowerment for life.
Maana ya baraka ni kuwezeshwa kwa ajili ya uhai, ni kuwezeshwa kwa umilele, kuwezeshwa kwa umilele.
Empowerment for life. Empowerment for life. To be blessed means to be empowered,
Kubarikiwa inamaanisha kuwezeshwa, kufanikiwa, kusonga mbele katika maisha, kufanikiwa katika maisha.
to prosper, advance in life, to succeed in life. So when the blessing of the Lord is upon your life,
Kwa hivyo wakati baraka za Bwana ziko juu ya maisha yako,
it doesn't matter the challenge.
haijalishi changamoto unazokabiliana nazo, haimaanishi unakabiliana na changamoto zipi, haijalishi umetoka wapi.
It doesn't matter the challenges you're going through. It doesn't matter your background. Blessing of the Lord
Wakati baraka za Bwana yako, umewezeshwa kufanikiwa.
say, I am empowered to prosper.
Sema, nimewezeshwa kufanikiwa, nimewezeshwa kufanikiwa.
I am empowered to succeed. God says in Moses says in Genesis 8 and verse 18.
Musa akasema kwa Mwanzo 8 aya ya 18, Mungu ananena kupitia Musa, ninakupa uweza wa kutengeneza utajiri.
God is saying through Moses, I give you power to make wealth. So you are empowered by the blessing of the Lord
Kwa hivyo umewezeshwa baraka za Mwenyezi Mungu
for creation.
ili uweze kutengeneza mali.
Empowered to prosper.
Umewezeshwa kufanikiwa,
You are empowered to increase.
umewezeshwa kuongezeka.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Yesu lisifiwe.
In the name of Jesus Christ, I declare empowerment over your life.
Katika jina la Yesu Kristo ninatangaza uwezesho juu ya maisha yako.
The blessing of the Lord rides over every curse.
Baraka ya Mwenyezi Mungu inapita laana yote.
So any curse speaking against your life, I
Kwa hivyo laana yoyote inayonena kinyume na maisha yako, kuiondoa kupitia baraka za Mungu juu ya maisha yako.
in the name of Jesus, blessing of the Lord empowers you for life.
Jina la Yesu lisifiwe. Baraka za Bwana inakuwezesha kwa ajili ya maisha,
It enables you to be fruitful,
inakuwezesha kuzalisha, uweze kufanikiwa
to prosper, to accomplish his purpose.
na utimize makusudi yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Inakufanya, inakusaidia, inakutia nguvu, uwe fruitful in your life, uwe fruitful in all aspects of your life.
Amen. Uweze kuzalisha kwa maisha yako.
And the angel of God appeared to Abraham
Na malaika wa Bwana akamtokea Ibrahimu pale katika kitabu cha Mwanzo 22 na aya 15.
in Genesis 22, verse 15. And the angel of the Lord called to Abraham a second time out of heaven.
Na malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu kwa mara ya pili kutoka mbinguni.
And God said, by myself I have sworn,
Na Mungu akasema, mimi najiapia mwenyewe, ninaapa, asema Bwana, ninaapa
I have sworn, says the Lord, I have sworn, because you have done this thing,
kwa sababu umefanya mambo haya
that is offering your only begotten son, and have not withheld your son,
kwa kumtoa mwanao wa pekee, na wala hukumzuia mwana wako wa pekee.
your only son. This is the sworn blessing.
Hii ndiyo ahadi ninayokupa.
Blessing, I will bless you.
Kwa kubariki nitakubariki,
Blessing, I will bless you.
kwa baraka nitakubariki.
Blessing is empowerment for life.
Kwa hivyo baraka ni kuwezeshwa milele na kuzidishwa,
And multiplying, I will multiply your descendants as stars of the heaven and as the sand which is on the seashore.
na nitawazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani.
And your descendants shall possess the gates of their enemies.
Na uzao wako wataumiliki malango ya adui zao.
May you possess the gates of your enemies.
Utapokea kumiliki malango ya adui zako,
Because you are empowered to succeed.
kwa sababu umewezeshwa kufanikiwa.
The empowerment of the blessing of the Lord is over your life.
Kuwezeshwa kwa baraka za Mwenyezi Mungu iko juu ya maisha yako.
Nobody can stop you.
Hakuna atakayekuzuia.
Nobody can resist you.
Hakuna anayeweza kupinga. Hakuna
Say, I'm uncursable.
sema siwezi kulani.
I'm unstoppable. Why? Because the blessing of the Lord empowers my life.
Baraka za Mwenyezi Mungu zinawezesha maisha yangu.
I'm uncursable.
Mimi siwezi laaniwa.
No witch can curse me.
Hakuna mchawi anaweza kunilaani.
No sorcerer can curse me.
Hakuna mganga anaweza kunilaani.
Worshipper can curse
Hakuna mwabudu shetani anaweza kunilaani.
The blessing of the
Baraka za
Lord in my life. Uncursable.
siwezi laaniwa.
1,000 may fall on your side,
Maelfu wanaweza kuanguka kando yangu na elfu mengine kando mwingine, lakini
1,000 on your other side. They not come near you. The blessed of the Lord,
ni
the blessed of the Lord, empowered to
ufanisi.
Kwa hivyo usitishwange na wachawi na wachawi wanawake na wachawi wanaume. Usitishwe na night runner. Usitishwe hata kidogo. Hata wenye wanaleta nguo kuku imekufa, shika kuku, anoint na utamke na urushe na jua na uambie huyo kuku, wewe si kuku, wewe ni mchawi. Amejificha kwa kuku. Najua wewe ni mchawi.
Kama
Na angusha na kuangusha na kuteketeza na kulipua katika jina la Yesu. Why? Because I'm empowered to prosper.
ni kwa sababu nimewezeshwa kufanikiwa, nimetiwa nguvu ya kufanikiwa.
I'm empowered to prosper. That is the meaning of the blessing.
Ndio maana baraka.
Hallelujah.
Haleluya.
I declare prosperity over your
Natangaza ufanisi wako, kufanikiwa,
in the market, in the family,
kufanikiwa katika
in Kenya.
kufanikiwe
Because you are empowered.
kwa sababu umetiwa nguvu.
The endowment of God's blessing is upon your life.
Nguvu za baraka za Mwenyezi Mungu zipo juu ya maisha yako.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Kuanzia leo tamkanga baraka. Jisemeshie baraka. Tamkia watoto wako. Tamkia kazi yako. Tamkia huduma yako. You are empowered to prosper.
Umetiwa nguvu za kufanikiwa.
You are empowered to be fruitful.
Umetiwa nguvu ya kuzalisha.
No barrenness in our life.
Hakuna utasa maishani mwetu.
No barrenness.
Hakuna utasa.
Our minds are fruitful. The works of our hands are fruitful.
Mawazo yetu yanazalisha. Kazi ya mikono yetu inazaa.
Your womb is fruitful.
Hata utumbo wako ina baraka za uzalishaji katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
And so he blessed Abraham.
Kwa hivyo akambariki Ibrahimu.
In blessing, I will bless you.
Kwa baraka nitakubariki.
Empowered, God empowered Abraham to prosper.
Mungu alimtia nguvu Ibrahimu aweze kufanikiwa.
Number three, blessing means spiritual and material possession.
Ya tatu, baraka inamaanisha kumiliki kwa hali ya kiroho na hata kiasili.
Blessings are spiritual and are material at the same time.
Baraka ni za kiroho na za kiasili pia.
We have spiritual blessings and we have material blessings.
Tunazo baraka za kiroho na tunazo baraka za kiasili.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Yesu libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says in Genesis 24 and verse 1,
Biblia inasema katika Mwanzo 24 aya ya kwanza,
now Abraham was old and well advanced in age.
basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi.
May you grow old in Jesus' name.
Hata nawe pia uzeeke katika jina la Yesu.
May you grow old like our father Abraham.
Ukue hadi ufikie uzee kama baba yetu Ibrahimu.
Premature death is not your portion.
Kifo cha mapema sio sehemu yako.
Untimely death is not your portion.
Kifo cha ghafla sio sehemu yako.
Long life is your portion.
Marefu ni sehemu yako.
Nothing will cut short your life.
Hakuna kitu kitakatiza maisha yako.
Disease will cut short your life.
Hakuna ugonjwa itakatiza kufupisha maisha yako.
No malady will cut short your life.
Hakuna kitu kitafupisha maisha yako.
Long life is our portion.
Maisha marefu ni sehemu yetu.
And now Abraham was old, well advanced in age.
Basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi,
And the Lord had blessed Abraham in all things,
na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu kwa vitu vyote, kiroho na pia kiasili.
material and spiritual. Say, that's my portion.
Sema hiyo ni sehemu yangu.
Ubarikiwe na ng'ombe, ubarikiwe na mashamba, ubarikiwe na ardhi, shamba ni ya kulima, ubarikiwe na viwanja, ubarikiwe na magari.
Amen.
Some of you are not saying amen. You think I am prophesying, and the words I speak to you are life.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Ubarikiwe na watoto wazuri.
Amen.
Hallelujah. Ubarikiwe na grandchildren wazuri.
Amen.
Hallelujah. Mbarikiwe na spiritual blessings.
Amen.
Ninawatamkia baraka.
Amen.
Baraka za afya, baraka za utajiri, baraka za ushindi, baraka za kibali.
Amen. Amen. Amen.
Pokea.
Amen.
Hallelujah. Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Yesu lisifiwe.
Amen.
Hallelujah.
So the blessing of the Lord is both is spiritual and it is material.
Baraka za Mwenyezi Mungu ni za kiroho na pia za kimwili.
And the Bible says Abraham was very rich in livestock, in silver and in gold.
Na Biblia inasema Ibrahimu alikuwa tajiri sana kwa mifugo, fedha na dhahabu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa vitu ngapi, Lynn?
Mifugo, fedha na dhahabu.
Mifugo, fedha na dhahabu. Mifugo, fedha na dhahabu. Kama una mifugo, anza kufikiria kufuga.
Amen.
Wala hawana ng'ombe na waachilia ng'ombe.
Amen.
Katika jina la Yesu, pokeeni ng'ombe ndume, ng'ombe jike.
Amen. Amen. Amen.
Someone is not saying amen. Mimi nataka napokea yenye hujataka mimi narudisha. Pokea katika jina la Yesu.
Amen.
Upokee mbuzi, upokee kondoo, kuku, hata ngamia, hata punda ubebee maji.
Amen. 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 Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu baba yetu Abraham alikuwa amebarikiwa na mifugo. Thank you Jesus. Wanawake ambao hawana mifugo na wabariki na mifugo.
Amen.
Nani alisema baba peke yake? Mother's Day leo tunapokea mifugo.
Amen.
Hakuna baraka ati ya wazee na ili ya wamama. Bwana asifiwe.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Akabarikiwa na silver, fedha. Ubarikiwe na fedha. May the Lord bless you.
Amen. Amen. Bwana akubariki.
May you, you're not prepared for this. Hallelujah.
Amen.
May God give you money.
Naomba Bwana akupe pesa unapofanya kazi kwa mikono yako.
As you work with your hands, may God prosper your hands.
Bwana afanikishe yako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. From today you will begin writing checks.
Kuanzia leo utaanza kuandika utaanza kuandika hundi, utaanza kuandika hundi.
Writing checks. Writing checks. A check writer.
Wewe ni mwandishi wa
I'm a check writer.
andika hundi.
Hallelujah.
Haleluya.
May God bless your ATM.
Naomba Mungu abariki yako, kwa sababu wewe ni mfanyakazi, wewe ni mtu biashara, wewe ni mwanabiashara, wewe ni mkulima.
Because you are a worker, you are a businessman, you are a businesswoman, you are a farmer. May God bless the work of your hands and expand always in your hands.
Naomba Bwana abariki kazi ya mikono yako na aweke pesa milele katika mikono yako.
Tunakemea umaskini, umaskini wa kukosa pesa, tunakemea katika jina la Yesu.
Amen. Tunakemea, tunakemea kwa jina la Yesu.
Haleluya!
Amen.
Kuanzia leo wewe usifuliza. Leo utoke kwa fuliza, roho ya fuliza.
Amen.
Umefuliza ya kutosha.
Amen.
Ume please call me mpaka please call me ine imeisha. Hiyo si sehemu yako.
Amen.
Kukosa si sehemu yetu.
Amen.
Broke si sehemu yetu.
Amen.
In the name of Jesus, we are leaders and not borrowers.
Hallelujah. Sisi tunakesha wala hatukopi.
Sema mimi si ombaomba.
Mimi si ombaomba.
Mimi si ombaomba mbeko mbeko.
Mimi si ombaomba.
Mimi si wa mtu wa mbeko mbeko.
Mimi sio
Nakataa roho ya mbeko mbeko.
ninakataa ya kupewa kupewa kila saa.
Say I'm rich in livestock, in silver, and in gold.
Mimi ni tajiri katika mifugo, katika fedha na kwa dhahabu.
You are blessed in the name of Jesus Christ.
Umebarikiwa katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Wenye hawana nguo, mmevaa moja kwa muda mrefu, ninaachilia nguo mpya
Amen.
Usihangaike na kuwasema nitavaa nini, Mungu anajua. Na leo Mungu anajua kwamba una nguo, ninaachilia shati mpya, ninaachilia longi mpya.
Hallelujah. Amen. Amen.
Hehe, amsemi amen.
Amen. Amen.
Ninaachilia dress mpya, ninaachilia viatu vipya katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Ninaachilia suti mpya, ninaachilia viatu vipya katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Hivi vitu vyetu, viatu mzuri ni yetu.
Amen.
Ehe, viatu mzuri ni yetu.
Ndiyo. Yetu la Yesu.
Haleluya. Nguo mzuri ni zetu, magari mzuri ni yetu, nyumba mzuri ni yetu, pesa yote ni yetu.
Amen. Amen.
Kwa sababu baba yetu ana own silver and gold. Na mimi ni mtoto wa baba, kwa hivyo mimi ni kama baba yangu. Sisi si watu wa matambara na mararu mararu. Wacha Mungu akubeautify, wacha Mungu akurembeshe katika jina la Yesu. Ubadilishe viwango,
Hallelujah.
ubadilishe viwango, viwango vya kiroho, viwango vya asilia, badilisha viwango.
Amen. Hallelujah. Amen. Ndiyo Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
That the blessing of Abraham may come upon my life.
Baraka zake Ibrahimu na zije juu ya maisha yangu.
So I choose to be blessed.
Kwa hivyo ninachagua kubarikiwa.
I choose not to be poor.
Sitaki kuwa maskini.
I refuse poverty by all means.
Ninakataa umaskini kwa njia zote.
Poverty is an orphan.
Umasikini ni yatima.
Has no father, has no mother.
Hana baba wala mama.
So he's not my friend.
Kwa hivyo yeye si rafiki yangu.
Hey, poverty, oh, you are not my friend.
Sema umaskini, si rafiki yangu.
You are not my friend. I curse you.
Ninakukataa, ninakulaani.
Say, I reject you, poverty.
Ninakupinga umaskini.
Kabisa, pinga kabisa. Hallelujah.
Amen.
Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in heavenly places.
Abarikiwe Mungu wa baba yetu Ibrahimu ambaye ametubariki na kila baraka za kiroho zilizoko mahala pa juu.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Salvation is a spiritual blessing.
Wokovu ni baraka ya kiroho.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Yesu lisifiwe.
Peace, joy.
Amani, furaha.
Hallelujah.
Hallelujah.
What money cannot buy, that is the blessing of the Lord.
Kile ambacho pesa kiwezi kununua, hiyo ni baraka za Bwana.
To sleep like a baby, that is a blessing.
Kulala kama mtoto ni baraka.
To eat everything, everything.
Kukula kila kitu, kila kitu wewe unakula githeri.
Kula githeri, kula nini. Nilikuwa Norway siku moja, nilikuwa kwa nini, kwa boat inaitwa nini, Speedo. Hiyo boat ulitumia inaitwa nini pastor? Umesahau unasahau je? Inaitwa Super Speed or something like that. Wakaweka mapochopocho kuanzia huko mpaka huko. Mi nikatembea, nikaangalia, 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 nikasema nitawakula kama mumewekwa hapa, nitawakula. Nikaona wameweka frog. Na nikaona kabisa ni frog, imekaa tu kama frog. Imetolewa nyama ya frog ni kama ya fish. Nikachukua. Kukula kila kitu ni baraka. Na inaonja tu mzuri. Inaonja kama samaki. Mkiniona hivi nimekula frog. Bishop akapita akaona, mimi nimechukua nimeweka kwa sahani. Ehe, kama imewekwa hapa inamaanisha ni ya kukulwa. If it is edible, eat it. Na bado nimeokoka, nimejazwa roho na niko na afya. Haleluya. Kwa sababu Mungu amenibariki naweza kula chochote.
Amen. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Najua unanishangaa, niko sawa kabisa. Haya, tukaenda US siku moja. Tuko tumepelekwa na rafiki yetu. Alafu huyo rafiki yetu na rafiki yake wakaorder crocodile meat. Crocodile meat, yes, crocodile. Hiyo ni afadhali. Ehe. Ikaletwa tukafyeka. Mimi nilifyeka nikakula crocodile meat, iko crunchy, nasa karam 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 karam. Hallelujah! Ukibarikiwa uchagui.
Amen.
Hallelujah!
Hallelujah.
Ikiwekwa mbele yako meza, fyeka.
Amen.
Amen. Kula.
Kuna vitu hata umewahi kula na hukuambiwa, baadaye ukaambiwa.
Kweli kabisa.
Wengine wakatapika. Mimi siwezi tapika.
Kweli.
Nitarudisha tumbo yangu niwaambie rudi katika jina la Yesu.
Amen.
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 Kubarikiwa na afya mzuri ni baraka.
Amen.
Kuna watu hawakunywi chai, hawakunywi majani, hawakunywi nyama, hawafanyi nini.
Hakunywi maziwa.
Sasa wewe unakula nini? I'm blessed.
Nimebarikiwa kukula.
Watu akaambiwa imeanikwa mbele yako, fyeka, kula. Bado unanipenda, munipende tu. Amen. Kwa hivyo blessing ni spiritual na ni material.
Amen.
Sijakuja kwa ujumbe, nakuja. Number 4, what blessing ni nini? Kwa sababu sikuweka definition the other time, sikuweka ya intro, ninaleta intro. Blessing ni spoken reality.
Baraka ni uwazi unaonenwa, ni matamshi yaliyo wazi,
Tamko. Ndio. Yeah. Ndio, a spoken reality.
ni ukweli unaotamkwa.
A blessing can be spoken over your life.
Baraka inaweza kunenwa juu ya maisha yako, ni kutangaza wazi
Public declaration that invokes God's favor on someone.
ambayo inachochea kibali cha Mwenyezi Mungu juu ya maisha ya mtu,
Acting as functional.
inayotenda kazi.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Yesu lisifiwe.
When our bishop declares a blessing over us,
Wakati askofu wetu anatangaza baraka juu yetu,
he invokes God's favor over our lives.
anachochea kibali cha Mungu juu ya maisha yetu.
And that is why you always need to listen to the blessing he releases over our life.
Na ndio maana kila wakati unafaa kukuwa makini katika baraka anazoachilia juu ya maisha yetu.
If he says prosper, you will prosper.
Anaposema ufanikiwe, utafanikiwa.
If he says you are protected, you are protected.
Anaposema umelindwa, umelindwa.
If he declares open doors for you, that is what happens.
Anapotangaza malango yaliyo wazi juu yako, ni hiyo hufanyika.
So blessing means that which is spoken, the spoken reality.
Baraka inamaanisha ukweli unaotamkwa,
The public declaration that invokes God's favor over your life.
ni kutangaza wazi ambako kunachochea kibali cha Mwenyezi Mungu juu ya maisha yako.
I speak God's blessing over your life.
Ninanena baraka za Mungu juu ya maisha yako.
I speak open doors over your life.
Ninatangaza malango yaliyo wazi juu ya maisha yako.
That is why God told Moses in Numbers chapter 6 and verse 2, 22 to 26.
Ndio maana Mungu akamwambia Musa katika kitabu cha Hesabu 6 aya 22 hadi 26.
Oh, thank you, Jesus. And the Lord spoke to Moses, saying,
Na Bwana akamnenea Musa akisema,
speak to Aaron, speak to Aaron and his sons.
hebu nenea Haruni na wana wake.
Aaron and his sons were the priests.
Haruni pamoja na wanawe walikuwa makuhani.
So every priest has to declare the blessing of the Lord.
Kwa hivyo kila kuhani lazima atangaze baraka za Bwana.
Every servant of God, every servant of God, every pastor ought to speak, to declare a blessing over his congregation.
Kila mtumishi wa Mungu, kila mtumishi wa Mungu, kila mchungaji anapaswa kunena. Anapaswa kunena na kutangaza baraka juu ya kusanyiko lake.
We are not called to curse.
Hatujaitwa kulaani.
We are called to bless, to bless, to bless.
Tumeitwa kubariki, kubariki, kubariki.
And this is the way you shall bless the children of Israel.
Na hivi ndivyo mtakavyowabariki wana wa Israeli.
Say to them, the Lord bless you and keep you.
Mtawaambia, Bwana kubariki na kukulinda.
Can we all say amen? The Lord bless you and keep you.
Bwana awabariki na awalinde.
The Lord make his face shine upon you
Bwana awaangazie nuru ya uso wake na awafadhili.
and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you shalom and give you peace.
Bwana ainue uso wake juu yenu na awape amani, na awape amani.
Peace as you go out and peace as you come in.
Amani unapotoka, amani unaporejea, amani kwa ndoa yako, amani kwa familia yako, amani kwa mahusiano yote, amani katika jina la Yesu.
Peace in your marriage, peace in your family, peace in all your relations. Peace in the name of Jesus. We speak peace over our nation. We speak peace over the people of Kenya.
Tunanena amani juu ya taifa letu, tunanena amani juu ya watu raia wa Kenya.
We declare shalom, shalom, shalom.
Tunatangaza shalom, shalom, shalom.
Shalom, shalom. Yeshua, shalom, shalom.
You are welcome in this place.
Can we speak? Can we declare shalom? Mm-hmm.
Shalom, shalom, Yeshua.
Oh, shalom. Can we sing?
Yeshua, shalom, shalom. You are welcome in this place.
Can we sing?
Shalom, shalom,
Shalom,
Shalom.
Jehovah, shalom,
Jehovah, shalom.
shalom,
shalom.
shalom, shalom.
You are welcome in this place. Shalom, shalom.
Lift up your hands.
Yeshua, shalom.
Shalom.
Yeshua, shalom. We welcome you. Shalom.
You are welcome in
This place.
To every troubled life,
Shalom, shalom.
Shalom.
if you are trouble in your life, trouble in your marriage, trouble in your family, let shalom flow like a river.
Jehovah, Jehovah, shalom, shalom, shalom. You are welcome in this place.
We declare shalom, shalom, shalom.
Shalom, shalom,
Shalom.
Yeshua, Yeshua, shalom, shalom. You are welcome in this place.
Shalom is a blessing.
Amani ni baraka.
Shalom is a person.
Amani ni mtu.
Shalom is a person, and that is Jesus Christ.
Amani ni mtu. Na mtu huyo ni Yesu Kristo.
His name is the Prince of Peace.
Jina lake ni mfalme wa amani.
And so we declare the person of Jesus Christ, shalom over your life.
Na kwa hivyo tunatangaza utu wa Yesu Kristo ambaye ni amani juu ya maisha yako.
If you're going through a difficult situation,
Ikiwa unapitia hali iliyo ngumu, ninatangaza amani.
I declare shalom. Let shalom flow like a river.
Wacha amani itiririke kama mto.
If you're trouble in your heart,
Ikiwa una shida moyoni mwako, hujui ni wapi utaenda tena, hujui ni nani utamwendea, ninatangaza amani, ninatangaza amani, ninatangaza amani kila mahali.
you don't know where to go next, you don't know who to meet, I declare shalom. I declare shalom. I declare shalom over your life. Do not be troubled about anything.
Usifadhaike kuhusu chochote.
What to wear, what to eat, God is going to provide for you.
Kile utakachovaa, kile utakula, Mungu atatosheleza.
God is going to provide for you.
Mungu atakutosheleza.
Shalom, shalom, shalom.
Shalom, shalom, shalom.
Turn to your neighbor for me, please.
Geukia jirani tafadhali.
Mwambie jirani yako amani, amani, amani.
Mwambie amani iwe nawe. Amani, amani iwe
Amani iwe nawe.
Amani iwe na wewe.
nawe.
Amani iwe nanyi.
Amani iwe nawe.
Amani iwe nawe.
Iwe nami pia. Usiniambie. Amani iwe nanyi.
Nawe pia.
Iwe nawe pia.
Amani iwe nanyi.
Iwe nawe pia.
Iwe nawe pia.
Amani iwe nanyi.
Iwe nawe pia.
Iwe nawe pia.
Bas.
Praise God.
Kwa hivyo baada ya hii utakuja ushuhuda ya shalom.
Amen.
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 Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
So where is your blessing?
Kwa hivyo baraka yako i wapi?
Your blessing is tied to a person.
Baraka yako inaunganishwa na mtu.
There are people that God brings on your way.
Kuna watu Mungu huwaleta njiani mwako.
If you sow into people's lives,
Ikiwa wewe ni wa kupanda katika maisha ya watu, utavuna.
you will harvest. You'll harvest.
Utavuna.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Yesu lisifiwe.
So your blessing is tied to certain people.
Kwa hivyo baraka zako zimeunganishwa na watu fulani.
And I pray in the name of Jesus that God is going to show you the people
Na ninaomba katika jina la Yesu kwamba Mungu atakuonyesha watu ama mtu aliye na baraka zako.
or the person that has your blessing. And I pray also that God opens your eyes to be a blessing to someone.
Na pia ninaomba ya kwamba Mungu afungue macho yako ili nawe uwe baraka kwa mtu.
Because sometimes as human beings, we are very selfish.
Kwa sababu wakati wengine kama wanadamu sisi ni wachoyo sana.
It is about me, me, myself, and I.
Ni mimi, mimi, mimi na mimi na mimi mwenyewe.
It's not about that.
Haihusiani na wewe.
Joy means Jesus, others, you.
Ama furaha inamaanisha Yesu, wengine na wewe.
So find the joy of being a blessing to someone.
Kwa hivyo pata furaha ya kuwa baraka kwa maisha ya mtu.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Yesu lisifiwe.
Sometimes if you want God to bless you, you must plug into it.
Wakati mwingine ikiwa unataka Mungu akubariki, lazima uunganike nawe.
You must show God a reason why he should bless you.
Lazima umpe Mungu sababu ya kukubariki.
Praise the name of Jesus Christ. You must give God a reason why he should supply all your need according to his riches in glory.
Jina la Yesu lisifiwe. Lazima umpe Mungu sababu ya kutosheleza mahitaji yako kulingana na utajiri wake katika utukufu.
So identify a person to bless.
Kwa hivyo wewe tambua mtu wa kumbariki.
Your blessing is tied to someone.
Baraka zako zinaunganishwa na mtu.
And I said last week, your blessing is tied to a person, no, to a man of God, sorry.
Na nikasema juma lililopita, baraka zako zimeunganishwa na mtumishi wa Mungu.
A man of God that God has sent to your life.
Mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemtuma katika maisha yako.
Listen to his voice.
Wewe sikiza sana sauti yake.
Celebrate the anointing upon his life.
Sherekea upako ulio juu ya maisha yake.
What you celebrate, you attract.
Kile unachokifurahia nawe unakivutia.
The anointing you honor will work for you.
Upako unaouheshimu utakutendea kazi.
The anointing you honor will work for you.
Upako unaouheshimu itakutendea kazi.
The anointing you dishonor
Ile upako ambayo hauipi heshima nayo itakukana.
will repel you. I pray in the name of Jesus that you celebrate the grace and the anointing and the blessing of the Lord upon the man of God.
Ninatangaza kwa jina la Yesu uweze kusherekea upako na neema iliyo juu ya mtumishi wa Mungu ambaye yuko juu yako.
Pray for him so that he continues to be a blessing to your life.
Muombee ili aendelee kuwa wa baraka katika maisha yako.
Pray for him so that you unlock something
Muombee ili ufungue kitu ndani yake ama ndani yake ambaye ni yako.
in him or in her that is meant for you. That door, that door, that miracle, that blessing.
Ile mlango huo, hiyo miujiza, hiyo baraka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
You need your Samuel. Your Samuel is your man of God.
Unahitaji Samueli wako. Samueli wako ni mtu wako wa Mungu,
The one that speaks over your life.
yule ambaye kila mara unena juu ya maisha yako,
The one that offers spiritual oversight.
yule ambaye ni mwangalizi wa kiroho,
The one you are answerable to.
yule ambaye unajukumika kwake.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Yesu lisifiwe.
You need a spiritual cover.
Unahitaji kifuniko cha kiroho.
A man of God, a pastor, a servant of God that speaks to your life.
Mtumishi wa Mungu, mchungaji, mjazi wa Mungu ambaye ananena maishani mwako.
Your blessing is tied to your prophet.
Baraka zako inaunganishwa kwa nabii wako.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Yesu lisifiwe.
Your spiritual mentor,
Yule mkufunzi wako wa kiroho, yule kiongozi wako wa kiroho.
your spiritual leader. Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Yesu lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
And that if you will get, or if you'll be wise enough to connect to the grace that flows in the man of God, you will prosper in your life.
Ikiwa utakuwa na hekima ya kutosha kuunganika na mtumishi wa Mungu aliye juu ya maisha yako, utafanikiwa.
Don't join those people that attack your man of God.
Usiunganike na wale watu wanaoshambulia mtumishi wa Mungu.
I was listening to one of our pastors yesterday.
Nilikuwa namsikiza mmoja wa wachungaji wetu jana.
And there is a man, certain man, a contractor,
Ni mtu fulani ambaye ni mwanakandarasi, ni mfanyibiashara.
a businessman for that matter. And he began to talk negative things about our father.
Akaanza kunena mambo kinyume na baba yetu.
And pastor shut him.
Na mchungaji alimnyamazisha.
Mwambia, shut up and get out of my office.
Akamwambia, nyamaza na utoke katika ofisi yangu.
You cannot talk about my spiritual father.
Huwezi kuzungumza juu ya baba yangu wa kiroho.
You cannot talk negatively about him.
Huwezi kuzungumza vibaya juu yake.
He is my spiritual cover.
Yeye ni kifuniko changu cha kiroho.
He is my spiritual father. He is my pastor.
Yeye ni baba yangu wa kiroho. Yeye ni mchungaji wangu.
Who are you to talk about him like that?
Wewe ni nani uje uzungumze vibaya juu yake?
Sasa wengine wetu hapa unasikianga tu mtu anaongea juu ya mtu, hata unamfuatanga juu ya mtu amekubariki, juu ya mtu amesimama na wewe, na unanyamaza tu unasema hata mimi sijui.
Ndio.
Wewe hujui aje na wewe you are connected to this grace.
Kabisa.
You shut them up.
Unawanyamazisha.
Nawaambia shut up.
Unamwambia nyamaza.
Tuongee kitu ingine, tuachane na mtumishi wa Mungu. Shut up completely.
Nyamaza kabisa.
And if you don't shut up, I'm going to move out of this ama now, now.
Na ikiwa hutanyamaza nitatoka kwa chama hii sasa sasa.
Ama kuanzia leo wewe si family friend wangu wetu, nimekudisconnect, nimekubilin, nimekuondoa, nikupee tu kwa mbali, kwa sababu wewe ni brother yangu.
Nimekukatanisha. Nimekuondoa maisha mwangu.
Wachaneni na watu wanaounga vikao wakiongea juu ya mtumishi wa Mungu wako, pastor wako, wanaita mkutano nyumbani na wanakata na kukata, wanafyeka na kufyeka mtumishi wako wa Mungu mwenye amekuombea, mwenye amekubariki, mwenye amekuondolea aibu, mwenye amekuondolea vitu vingi, na wewe unaungana nao kwa sebuleni ukiongea, ukisema achana na tabia kama hiyo, unajiletea laana.
Kabisa.
Na kuna laana ambayo inakujanga tu peke yake ukikaa chini, ukikata mtumishi wa Mungu, ukisema mambo, alafu unakuja hapo unasema praise the Lord, wakati mtumishi wa Mungu ananena anasema I receive it. What are you receiving?
Unapokea nini?
What are you receiving? There's nothing you are receiving.
Unapokea nini? Hakuna kitu unakipokea.
Oh, man of God, pray for me. They are not in Lighthouse.
Mtumishi wa Mungu niombee.
They are somewhere there.
Hao si hapa, wako kule nje.
Pray for me, man of God. The same, same man of God you are talking about some times back.
Mtumishi wa Mungu niombee. Na huyo mtumishi wa Mungu bado ulikuwa unazungumza juu yake miezi iliyopita, majuma iliyopita, ulikuwa unamkatakata na sasa unamlilia, baba niombee, nilibarikiwa sana.
You are talking some months, some few ago, some 2 weeks ago. It's the same man of God you are coming. Oh, Papa, you know, I was so blessed. The other time you prayed for me.
Hiyo siku nyingine uliniombea, hii ilifanyika, hii ilifanyika.
This and this happened. Man of God, I have come again. You are a liar.
Mtumishi wa Mungu nimerudi, wewe ni muongo.
Niseme nisiseme?
Sema. Sema.
Hallelujah.
Amen.
Hako hapa. Sema mimi nabariki mtumishi wa Mungu wangu.
Mimi nabariki mtumishi wa Mungu wangu.
Kuna mtu asemi ni sawa. So you need a Samuel, a man of God that speaks over your life, that rebukes you, that covers you.
Unahitaji Samuel, mtumishi wa Mungu anayenena juu ya maisha yako, ambaye anakukemea, ambaye anakufunika.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
What you honor,
Kile unachokiheshimu unakivutia.
you attract. What you celebrate, you attract.
Kile unachokisherehekea unakivutia.
The anointing you celebrate works for you.
Upako unaosherehekea inakutenda kazi.
May the anointing under this commission work for you.
Na upako juu ya tume hii kutenda kazi.
May the anointing over this commission open doors for you.
Tume hii kufungulia milango.
May the anointing over this commission fight your enemies.
Na upako juu ya tume hii pigana na maadui katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You need your blessings tied to a person.
Baraka zako zimefunganishwa na mtu.
You need a Barnabas.
Unamhitaji Barnaba.
Sema Barnaba.
Barnaba.
A Barnabas is someone that recommends you to other people.
Barnaba ni mtu anayekutambulisha kwa watu wengine.
Sijui kama ni Kiswahili, Kiingereza. You need a recommender.
Unahitaji mtu wa kukutambulisha.
Say, I need an introducer.
Anaambia watu kukuhusu.
I need an announcer.
Ninataka mtu ambaye atanitangaza.
Like John the Baptist.
Yohana Mbatizaji wangu
Aka-announce juu ya Yesu Kristo.
aliyetangaza kuhusu Yesu Kristo.
Akasema, this is the Son of God.
Huyu ni mwana wa Mungu.
Hallelujah. You need someone who is going to announce you to the world.
Haleluya. Unamuhitaji mtu atakaye kutangaza, atakutangaza kwa ulimwengu.
Atasema huyu ni dada mzuri sana, mwanabiashara mzuri sana. Anafanya biashara hii na hii. Kwa hivyo ningependa nikuunganishe na yeye. Na wewe ukiunganishwa na mtu usijimwage. Nimekufunika, nimekuintroduce, nimekurecommend, nimekuannounce, hata sasa wewe dhihirisha. Bwana asifiwe.
Amen.
A Barnabas is a person who believes in you.
Barnaba ni mtu anayekuamini.
So believe in yourself.
Kwa hivyo wewe jiamini.
Praise the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Someone that talks well about you.
Mtu anayezungumza mema kuhusu.
You need a Barnabas in your life.
Unamhitaji Barnaba katika maisha yako.
And you also be a Barnabas.
Na wewe pia kuwa Barnaba.
Say, I'm a Barnabas for someone.
Sema mimi ni Barnaba wa mtu.
Hallelujah. Talk good about my life.
Hallelujah.
Talk good about my gift.
Zungumza vizuri kuhusu maisha yangu.
Talk good about my business.
Zungumza vizuri kuhusu kipawa changu. Zungumza vizuri kuhusu biashara yangu.
Talk well, talk well.
Wewe zungumza mema, zungumza mema.
And as you do, you're sowing a seed.
Na unapoendelea kufanya hivyo ni mbegu unapanda.
Say, I need a Barnabas.
Sema ninahitaji Barnaba.
Praise the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Barnabas talked well about Paul.
Barnaba alizungumza vema kuhusu Paulo.
Paul was a murderer.
Paulo alikuwa ni muuaji, lakini baadaye akapeana maisha yake kwa Yesu.
But later he gave his life to Jesus. He had an encounter.
Alipata kukutana.
And the disciples were walimshuku sana. They were suspecting, kweli huyu Saul ameninino.
Wafuasi walikuwa na shaka sana naye.
Lakini Barnabas in Acts chapter 9 and verse 26 to 31.
Lakini Barnaba katika Matendo ya Mitume 9 aya 6 hadi 9.
And when Saul had come to Jerusalem, he tried to join the disciples,
Na wakati Sauli alipokuja Yerusalemu, alijaribu kuungana na wafuasi,
but they were all afraid
lakini wote walikuwa waoga, walimuogopa
of him and did not believe that he was a disciple.
na hawakuamini kwamba naye pia ni mfuasi.
Sema huyu ni suspect, huyu ni murderer.
Akasema huyu ni muuaji.
Ya kale yame na sasa mambo ni mapya.
Pita. Mambo ni mapya.
Kwa hivyo wewe si yule wa jana. Wewe wacha kunishukushuku. Tafadhali ni introduce. Tafadhali ni announce.
Nitangaze.
Wewe tu unanishuku, nilikuwa primary na wewe, kuna vitu ulifanya bado unanishukushuku tu.
Unanishuku, tafadhali mimi ni mpendwa, nimeokoka. Mimi ni mwenzenu.
Amen. Mimi ni kiumbe kipya.
Mimi ni mwenzenu, wacha kunishuku. Hallelujah. So huyu ndugu amebadilika.
Amen.
Muintroduce kwa nanino, kwa Pastor Mtunga. Atalipa shamba. Bwana asifiwe. Praise the name of Jesus. Mbona mmenyamaza tafadhali?
Amen.
Hallelujah. Muintroduce, yeye si mkora.
Mtambulishe, mtangaze.
Wacha anahangaika anatafuta shamba na wewe unajua pastor wetu Mtunga ni real estate. Umulete unamwambia pastor count it on me. Na wewe ukikauntiwa na wewe mwenye unakuwa introduce, mtu aseme count it on me alafu unakata kona. Hawako hapa. Amen. So you need someone who is going to recommend you.
Unahitaji mtu atakaye kutambulisha.
Verse 27 inasema, but Barnabas took him and brought him to the apostles.
Aya 27 inasema, lakini Barnaba akamtwaa akampeleka kwa mtume.
Hey. Unaletwa mbele ya kikao. Anasema huyu namjua. Huyu ni Sanhedrin, eh? Huyu ni Katres mzuri sana. Amen. Huyu ni lawyer mzuri sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ni nani, businessman mzuri sana. Hallelujah.
Amen.
And then, and he declared to them now how he had seen the Lord on the road.
Akawaeleza jinsi alivyomwona Bwana njiani
And that he had spoken to him. Anaeleza Barnabas.
na ya kwamba alinena naye.
Hii haikuwa encounter ya Barnabas, lakini anamweleza vile Sauli alikutana na Yesu.
Sio Barnaba alikutana, lakini anawaeleza.
He had spoken to him and how he had preached boldly at Damascus in the name of Jesus.
Alizungumza naye na jinsi alivyohubiri kwa ushujaa katika Dameski kwa jina la Yesu.
Brethren, I know this man.
Wapendwa, ninamjua mtu huyu.
Verse 28.
Aya 28.
So he was with them at Jerusalem,
Naye akawa pamoja nao katika Yerusalemu, akiingia na kutoka.
coming in and going out. Hebu muangalie verse 29.
Angalia aya 29.
And he spoke boldly in the name of the Lord Jesus and disputed against the Hellenists,
Akahubiri kwa jina la Yesu kwa ushujaa, akinena na kuhojiana na Wayahudi,
but they attempted to kill him.
nao wakajaribu kumuua.
Look at verse 30.
Sikiza aya 30.
When the brethren found out, they brought him down to Caesarea.
Lakini ndugu walipopata habari, wakamchukua mpaka Kaisaria.
Because of who?
Kwa sababu ya nani?
Barnabas.
Barnaba.
And set him out to Tarsus.
Wakampeleka aende Tarso.
Then the churches throughout all Judea,
Basi kanisa likapita raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa kwa amani, likiendelea kuongezeka,
Galilee, Samaria had peace and were edified by Brother Saul, walking in the fear of the Lord and in the comfort of the Holy Spirit.
wakitembea katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu, wao waliongezeka.
They were multiplied. Nani anapewa credit? It is credited to the account.
Ni nani hapa amefanya kazi?
Barnaba amefanya kazi mzuri.
Ni Barnaba.
Watu wengine hapa hawaonekani, watu wengine hapa wamefunikwa, wanahitaji Barnaba awafunue, awaonyeshe, awaintroduce, awaconnect. So ninatangaza katika jina la Yesu, wewe ambao umefunikwa na kitu hauonekani, na tangaza na kuombea katika jina la Yesu kwamba Mungu akutumie Barnaba, Mungu akuletee Barnaba.
Amen. Amen.
Kuna watu wanajua maisha yako ya baadaye, ulikuwa hivi, ulikuwa hivi, ulikuwa hivi, lakini Mungu amekugeuza.
Ndio.
Mungu amekubadilisha.
Ndio.
Sasa wewe si yule, wewe umegeuka.
Ndio.
Kwa hivyo ninaomba katika jina la Yesu, Mungu amletee mtu Barnabas.
Amen.
Na wapendwa hapa wanateseka teseka, wanahitaji tu mtu.
Ndio.
Tunahitaji watu wapendwa.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Kuna mlango iko wazi, lakini haujui vile utaingia.
Ndio.
You need someone. In the name of Jesus Christ.
Unahitaji mtu katika jina la Yesu.
You need someone.
Unamhitaji mtu.
Akushike mkono na akwambie, akuseme, aseme uzuri wako.
Kabisa.
Aseme sifa zako katika jina la Yesu.
Amen.
Praise the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
So your blessing is tied to someone.
Kwa hivyo baraka zako zimeunganishwa na mtu.
Now, and I talked about the Shunammite woman, you remember?
Nikazungumzia yule mwanamke Mshunami.
The Shunammite woman became a blessing to Elisha.
Yule mwanamke Mshunami alifanyika baraka kwake Elisha.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Yesu lisifiwe.
I said your blessing is tied to a location.
Nilisema baraka zako zinaunganishwa na sehemu au mahali fulani.
Si kila mahali inakaa promising ni mahali Mungu amekutuma.
Ndio.
Watu wengi wamepoteza destiny kwa sababu walienda sehemu ambazo Mungu hakuwaongoza.
Kabisa.
Mungu hakunena na wewe.
Chochote ambacho unafanya kama Mkristo, uliza Mungu. Niende Kitale, Mungu akisema kaa Eldoret, kaa.
Ndio.
Niende Kapsabet, Mungu akisema nenda, nenda. Niende Nairobi, usiende Nairobi kwa sababu unaona Nairobi ni capital city, it is very promising, kuna kazi nyingi. Kazi yako maybe hakuna huko na ya wengine. Are we together?
Yeah.
Kazi yako iko hapa. Wengine wako kwa church locations zingine ambazo Mungu akuwatuma. Na mpaka wa locate where the blessing of the Lord is, the church, the spiritual cover, they will continue struggling. Location is very important.
Mahali au sehemu ni muhimu sana.
I gave you a good example of Sodom, of Lot and Abraham.
Nilikupa mfano mzuri wa Lutu na Ibrahimu.
Na wakazozana kwa sababu mifugo ilikuwa inaongezeka kwa sababu ya the blessing of the Lord.
Ndio.
And so Abraham said to Lot, let us not strive, my brother.
Ibrahimu akamwambia Lutu, hebu tusigombane ndugu yangu.
Let us not strive between my herdsmen and your herdsmen.
Wafanyikazi wetu wasigombane.
Brother, we are brethren.
Ndugu, sisi ni wandugu.
Tusizozanie nyasi, malisho. Please separate from me. And then the Bible says, Lot lift up his eyes.
Tafadhali ondoka. Lutu akainua macho yake.
Na akaona, he saw beyond Jordan.
Akaona zaidi ya Yordani.
He lifted up his eyes and saw the whole plain of Jordan.
Aliinua macho na akaona pale Yordani, mbali na Yordani kote.
Na akasema, nimepewa option.
Na akaona nimepewa fursa, nimepewa chaguo.
My big brother. So I choose the plains of Jordan.
Kwa hivyo ninachukua shamba lililo juu ya Yordani.
And that is where Sodom and Gomorrah was.
Na hapo ndipo mahali Sodoma na Gomora kulikuwepo.
And it's like the garden of the Lord. That is what Lord is saying.
Na Lutu anasema ni kama bustani la Mungu.
Like the land of Egypt as you go towards Zoar.
Ni kama nchi ya Misri ukielekea Zoar.
And then verse 11, the Bible says, Lot chose for himself all the plain of Jordan, and Lot journeyed east.
Kisha aya 11 Biblia inasema Lutu akajichagulia nyika yote ya Yordani.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Kuna milango usiingie kama Mungu hajakufungulia.
Kabisa.
Itakupeleka mahali ambapo si sawa. Mahali ambapo utahangaika. Na asifiwe. Kama Mungu amekufungulia milango hata ya kwenda mataifa mengine, iwe ni Mungu amefungua. Kama umekuwa ukiomba na Mungu amekuelekeza, we bless God. May you go and prosper.
Tunambariki Bwana. Wewe enda na ufanikiwe.
Lakini usiende kwa sababu umeona kule ni promising, kule kuna opportunities. Wangapi wameenda na wamerudi? Wengine wakaenda mwaka mmoja wakaona huko maisha ni ngumu sana. Wakarudi. Kwa sababu Mungu hakuwaelekeza, waliona ni promising. May you never make that step.
Wewe usifanye uamuzi mbaya maishani mwako, kwa sababu hatua za mwenye haki huongozwa na Mwenyezi Mungu.
Because the steps of a righteous man are ordered by God. So Lot went, and while he was there, God released judgment upon Sodom and Gomorrah.
Kwa hivyo Lutu akaenda, na alipokuwa huko Mungu akaachilia hukumu juu ya Sodoma na Gomora.
Ingekuwa maombi ya Abraham, Lutu angeangamia.
Kabisa.
Lakini Mungu akamuokoa yeye na watoto wasichana wake wawili. Lakini mke wake alimpoteza mke wake.
Ndio.
Akapoteza kila kitu, ile kuzozania, ile malisho, kuzozania malisho, the herdsmen, mifugo, vitu vyote, utajiri wake, biashara zake, yote iliangamia wapi? Sodoma.
Sodoma.
Mi naomba katika jina la Yesu, Mungu asikubariki ukasema let me relocate to some place, let me go to Kitale, let me go to Nandi. Na Mungu hajakuongoza. Tafadhali mpendwa, uongoze na Mungu, usije ukapoteza kila kitu.
Amen.
Wangapi wamepoteza watoto? Wangapi wamepoteza ndoa kwa sababu ya location? Location is very important.
Sehemu au eneo ni ya muhimu sana.
Are we together, brethren?
Je, tuko pamoja wapendwa?
Be led by God.
Wewe uongozwe na Mungu.
Isaac was led by God.
Isaka aliongozwa na Mungu.
In Genesis 26 and verse 2 to 3, God appears to him and he tells him, do not go to that location.
Katika Mwanzo 26 aya ya 2 hadi 3, Mungu anamtokelezea na anamwambia usiende huko, usishuke kwenda Misri.
Don't go down to Egypt. Live in this land, my son,
Wewe kaa katika nchi hii nitakayokuambia, kaa hapa nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki.
which I tell you. Dwell in this land, and I will be with you, and I will bless you. Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Yesu lisifiwe.
God has led you into this place.
Mungu amekuongoza hapa, tafadhali ufanikiwe katika jina la Yesu.
May you prosper in the name of Jesus. God has brought you to this city of Eldoret.
Mungu amekuleta katika mji wa Eldoret, naomba ufanikiwe Jina la Yesu.
May you prosper in the name of Jesus. You will not lose your business. You will not lose your family.
Hautapoteza biashara yako, hautapoteza familia yako, hautapoteza hatima yako, kwa sababu mahali Mungu anamuongoza mtu kuna ufanisi.
You will not lose your destiny. Because where God is leading, there is prosperity. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Tungeenda Nakuru wapendwa, tu hatungekuwa na lighthouse. Tungeangamia kwa sababu tulikuwa tumeona, hata tuliongea tu kweli kabisa. Dada akaniambia, si naona Nakuru ni sawa. Mimi nikamwambia sawa. Sasa si kichwa amesema na mwili ina support. Nikasema yeah, Nakuru looks prosperous, iko sawa. Lakini January ilipofika, alipoenda kuomba, akamwambia Mungu, shukuru Mungu kwa sauti yake. Sauti yake inaletanga peace, inaleta direction, inaleta baraka, inaleta ufanisi, milango yako inakaa wazi. He heard the voice of God and God told him, go to Eldoret.
Alisikia sauti ya Mungu na Mungu akamwambia enda Eldoret.
Kumbe hapa kulikuwa na shamba letu. Kumbe hapa wewe ulikuwa.
Ndio.
Families hizi tulikuwa hapa, walikuwa hapa. Praise the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Kumbe hapa kulikuwa na Emmanuel Songa from Congo. Tungeenda Nakuru hatungempata. Natoa mfano tafadhali, usinishangae shangae. Natoa mfano tafadhali. Bwana asifiwe. Mimi mwenzenu natoa mfano. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anakuleteanga watu wenye watabenefit na maisha yako.
Amen.
Kwa hivyo hao watu wako in certain locations. Amen.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus Christ.
Amen.
Tungeenda huko hatungeona hao watu. Hatungeona hata Pastor Mtunga, Pastor Melina hapa, singeona hawa wote hapa, unyinyi wote. Singepata hata huyu kijana wangu anaitwa Dickson. Nisi ningepataje aje Jose hapa, kina Nancy hapa, nani hapa? Ningewaona wapi? Maybe Manansi wa Nakuru wangetusumbua kichwa. Are we together?
Amen.
And so God tells Abraham and Isaac, praise the name of Jesus Christ.
Na kwa hivyo Mungu anamwambia Isaka, jina la Yesu lisifiwe.
Are you blessed?
Je, unabarikiwa?
Are you getting this message?
Je, unapata ujumbe huu?
Your blessing is tied to a location.
Baraka zako zimeunganishwa na mahali fulani.
Hear me and hear me well.
Nisikie na unisikie vizuri.
Where we have our house today, God led us to that location.
Mahali ambapo tuna nyumba yetu leo, Mungu alituongoza mahali pale.
Where I have my business today, God led me to that location.
Mahali ambapo nina biashara yangu pale, Mungu aliniongoza pale.
May God lead your steps.
Mungu aongoze hatua zako.
May God lead your steps.
Mungu na aongoze hatua zako.
May God lead your steps.
Na Mungu aongoze hatua zako.
Na mijengo ingine iko na kafara. Wewe unafanya biashara inatumbukia kuzimu.
Kabisa. Kabisa. Kweli.
Kwa sababu mijengo ingine iko na covenants, iko na mizimu, iko na vitu gani, iko na kafara.
Hallelujah.
Niendelee nisiendelee?
Endelea.
Kwa hivyo you have to change the location of your business.
Unafaa ubadilishe sehemu ya biashara yako.
Wewe tu uko hapo na unasikia minyao, minyao, minyao. Unasikia tu mapaka zinalia na wewe haujapata grace ya kudeal nayo. Kama huna grace ya kudeal nayo, tafadhali relocate.
Hama.
Am I speaking to someone?
Ndio.
But I pray that God releases upon you the anointing to deal na hizo vitu. It's either you go or they go.
Ni hizo ziende ama wewe ndio uende.
But sana sana they will go.
Lakini inafaa hao ndio waende.
Oh, tuko pamoja. And so God tells Isaac,
Na kwa hivyo Mungu akamwambia Isaka, wewe kaa hapa.
stay in this land. The Bible says, in that season, Isaac sowed in the land and reaped in the same year 100-fold.
Biblia inasema katika majira yale Isaka akapanda, naye akavuna mwaka huo huo mara 100.
So penye Mungu, where God has planted you, your place of planting is your place of flourishing.
Mahali ambapo Mungu amekupanda, mahali pako pa kupandwa, mahali pako pa kunawiri.
Can I hear your amen?
Amina.
That's where you find your gold.
Ni hapo ndipo unapata dhahabu yako.
That's where you find your destiny helper.
Hapo ndipo unapata msaidizi wako wa hatima.
That is where you find your blessings.
Hapo ndipo unapata baraka zako.
May God plant you in the right location.
Naomba Mungu akupande mahali fulani, nawe ufanikiwe katika jina la Yesu.
And may you prosper in the name of Jesus. Amen.
Hallelujah.
Mungu anamtokezea Elijah. Elijah the prophet. Akamwambia, get away from here and turn eastward.
Akamwambia toka hapa na uelekee mashariki, na uende ujifiche pale katika mto wa Kerithi ambao unatoa maji yake Yordani.
Eastward. And hide out by the brook of Kerith, which flows into Jordan. Eastward, eastward.
Mashariki.
Go to eastward.
Enda sehemu za mashariki.
Are we together, church?
Amen.
And it will be that you shall drink from the brook, and I have commanded the ravens to feed you.
Na utakunywa katika kijito kile, na nimewaamrisha kunguru wakulishe pale.
There.
Pale.
Say there.
Sema pale.
There is the location.
Pale ni mahali fulani.
Say, oh God, Show me my there.
Sema Nionyeshe mahali pangu.
Show me my there.
Nionyeshe pale kwangu, pale, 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 mahali, mahali, sehemu.
There. There. The location. The place. May God show you there.
Na Mungu akuonyeshe pale yako, pale kwa biashara yako.
There for your business. You don't flourish everywhere.
Wewe utanawiri kila mahali.
There's a place you flourish.
Kuna mahali pako pa kunawiri, kuna mahali pako pa kupandwa.
Your place of planting. Are we together?
Je, tuko pamoja?
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Yesu lisifiwe.
And so when he went there, God commanded the ravens to feed him.
Na alipoenda pale, Mungu akawaamrisha kunguru waje wamlishe.
Where God sends you, he will send ravens.
Mahali Mungu anakutuma, atawatuma kunguru.
He will send ravens.
Atatuma kunguru.
He will send ravens to feed you, to feed your children.
Atawatuma kunguru ili wakulishe, ili walishe watoto wako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Where is your blessing?
Baraka zako ziko wapi?
Your blessing is tied to a place, to a location.
Baraka zako zimefunganishwa na mahali fulani na sehemu fulani.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen and amen.
Amina.
So I pray in the name of Jesus.
Kwa hivyo ninaomba kwa jina la Yesu, Mungu afungue macho yako
May God open your eyes to know the person God has sent you to.
ili uweze kujua ni nani Mungu amekutuma kwake.
The Bible says in chapter 4, there were many prophets.
Biblia inasema katika Luka 4,
There were many prophets in the days of Elijah.
kulikuwa na manabii wengi siku za Eliya.
There were many widows, sorry, in the days of Elijah.
Kulikuwa na wajane wengi katika siku zake Eliya, lakini hakuna aliyetumwa kwao isipokuwa yule mjane wa Sarepta.
But none was sent to them except the widow of Zarephath. Very specific. The widow of Zarephath.
Ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa na ufasaha, yule mjane wa Sarepta.
So Mungu atumangi kila mtu, anatumanga mtu.
Mungu hatakutuma popote.
So your blessing is tied to a person.
Kwa hivyo baraka zako zimeunganishwa na mtu, mtu, mtu.
A person. A person. Your blessing is tied to a location.
Baraka zako zimeunganishwa na sehemu, sehemu, sehemu.
Location. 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 Bwana asifiwe.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Acha nimalizie hii. Your blessing again.
Baraka zako tena,
Tutakuja kuendeleanga siku zingine. Injili haishangi. Your blessing is tied to your prayer.
baraka zako zimefunganishwa na maombi yako.
Nashukuru Mungu sana kwa watu ambao wameelewa siri ya maombi. Kila Tuesday, kila Thursday, kila prayer atmosphere, kila wakati wameelewa, hata in their own devotion wameelewa kwamba kuna baraka ambazo zimeunganishwa na maombi yangu.
Ndio.
Kwa hivyo kama wewe ni Mkristo ambaye hupendi kuomba, kuna baraka ambazo zinakuja na kuomba.
Ndio.
And then I nilisikiliza man of God, Bishop Ashun akasema, in the kingdom of God virtue does not replace another.
Nasema kwamba katika ufalme wa Mungu matendo mema hayachukui sehemu ya nyingine.
Lennox. Yes. Kuna baraka, kama ni baraka za maombi zinakuja na kuomba. Hauwezi pata baraka za maombi kwa kutumika.
Ndio.
Baraka za kutumika inakuja kwa kutumika.
Ndio.
So Mungu hawezi sema kwa sababu umeniserve sana, acha nilete baraka zenye umekuwa ukiomba. Baraka za kutumika inakuja kwa kutumika. Baraka za kutoa inakuja kwa kutoa.
Kutoa.
Baraka za kuomba inakuja kwa kuomba. Are we together?
Ndio.
Baraka ya kusaidia mtu inakuja kwa kusaidia. Are we together?
Ndio.
So wewe usiseme wewe uombangi na utarajie baraka za maombi ikuje kwako. Hakuna. Hakuna principles ya Mungu inakaa hivyo.
Ndio.
Kwa hivyo wewe kama unatumika, position yourself kwa baraka za kutumika. Kuna baraka ambazo zimeunganishwa kwa kutumikia Mungu. Praise the name of Jesus Christ.
Amen.
Wacha nitoe mfano. Zakaria ilikuwa zamu yake ya kutumikia Mungu.
Ndio.
Are we together?
Yes.
Na wakati ilikuwa zamu yake, alienda kwa hekalu, ilikuwa hekalu, alienda kwa temple. Alipokuwa katika shughuli za ukuhani, malaika akampokea na akamwambia, behold, you're going to receive a son.
Ndio.
Your wife Elizabeth is going to conceive and you will bear a son and his name will be called who? John. Kwa hivyo alikuwa in line of duty. Alikuwa anatumika. Kwa hivyo wewe ukiposition kutumika, baraka za kutumika zinakukujia. Lakini wewe ukiamua kukaa, hakunanga baraka ya kukaa bure. Kuna baraka ambazo lazima tuchochee. Tunachochea kwa kutumika. Bwana sifiwe.
Ndio.
Haya, kuna baraka ambazo zimeunganishwa na maombi yako.
Ndio.
Kornelio alikuwa anaomba.
Saa ngapi? Saa 9. Malaika akamtokea, akasikia na akaambiwa, akapewa masharti, akaambiwa kwamba maombi yako na zaka zako zimemfikia nani?
Yeah.
Na alikuwa kwenye madhabahu ya maombi.
Come on.
Bwana asifiwe.
Yes.
Mbingu ikafunguka na akaambiwa, your prayers, your alms have gone to God as a memorial.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo watu ambao wanapenda maombi, mbingu yenu ni wazi.
Hallelujah. Amen.
Mungu atamimina baraka.
Ndio.
Mungu atamimina utele.
Amen.
Mungu atafungua milango.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Jabez akaamua kuomba. Alikuwa honorable.
Yes.
Alikuwa wa kizazi ama generation ya Judah.
Yes.
Judah goes first. Mungu akamteua Judah atangulie vita. Are we together?
Ndio.
Kwa hivyo Jabez alitoka kwenye genealogy ambayo ilikuwa ya mbele.
Yeah.
Baraka alikuwa nayo. Ndio maana anasema he was more honorable than his brothers. Wewe ukitoka kwa mbari ya Judah, wewe ni honorable kuliko mbari ya Ruben kwa mfano.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo he was an honorable man. Lakini alikuwa na uchungu. Uchungu ilikuwa imemzuia. Lakini akaenda kwa madhabahu ya maombi. Alipoomba akamwambia Mungu, niondolee uchungu.
Yeah.
Na Biblia inasema Mungu akasikia maombi yake. And he blessed him and he enlarged his territory. Praise the name of Jesus Christ.
Amen.
I pray for you in the name of Jesus. May you receive the blessings that are tied to your prayer, that are tied to your service, that are tied to your giving.
Ninakuombea kwa jina la Yesu. Upokee baraka ambazo zimeunganishwa na maombi yako, ambayo imeunganishwa na utoaji wako, ambayo imeunganishwa na utoaji yako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Some blessings are tied also to our giving.
Kuna baraka zimefunganishwa na matoleo yetu.
Tunapoongea juu ya giving, hatuongei juu ya giving kwa sababu tunataka kuongea. Tunaelewa kwamba there are blessings tied to giving.
Kuna baraka zimefunganishwa na utoaji.
There are blessings tied to giving.
Kuna baraka zimefunganishwa na utoaji.
When you give, you receive the blessings of giving.
Unapotoa unapokea baraka ya kutoa.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Yesu lisifiwe.
If you're not a giver, listen, if you're not a giver, don't expect the blessings of prosperity.
Kama wewe si mtoaji, sikiza, kama wewe si mtoaji, usitarajie baraka za ufanisi.
Don't expect.
Usitarajie.
Don't expect.
Usitarajie.
Na ndugu moja niliambiwa story yake. Ninapomaliza. Was a good brother.
Alikuwa ndugu mzuri.
In the kingdom, virtue does not replace each another.
Katika ufalme tabia mema hazibadilishani.
Listen. He was a prayerful man of God.
Alikuwa mtu mwombezi kabisa.
Every now and then, ako kwa kesha, ako kwa wapi, anaomba sana. Mungu akamwambia. Anauliza Mungu, mbona hujanibariki? Mbona hujanibariki? Mimi naomba, ninajitoa, ninafunga, sichelewi maombi yangu, ninaomba. Mungu akamwambia, baraka za kufanikiwa kihela ziko kwa kutoa, haziko kwa maombi. Umesikia? Hata uombe na uombe na uombe mara ngapi, kama wewe hujajifundisha kutoa, kuna baraka hutaona.
Kabisa.
Hawezi. Kuna pesa hautashika. Mpaka ujifundishe kutoa, ujifundishe kufanya kazi, ujifundishe kujituma, uone baraka za utajiri.
Ndio.
Praise the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
So akaambiwa baraka zako zimeunganishwa na kutoa. Haziko kwa maombi, unapata baraka za maombi. Ndio maana akamwambia, Mungu akamwambia, ndio maana ukitoka ukisema, umeomba watu hata wamebarikiwa, umeona maoni ya mtu, Mungu amekuonyesha mtu mpaka unamwambia Sister Zainab, God is telling me this and this, alafu ukimaliza kutoa unabii unamwambia Sister Zainab, sina transport. Unawacha Zainab, unakuja kwa Pastor Linet. Pastor Linet, sina transport ya kunifikia Kapseret. Atakwambia ati aliambiwa mara mingi sana, ndugu ubarikiwe. Barikiwe tu sana, umetubariki sana, asante sana. Anaomba transport, anaambiwa Ubarikiwe tu ndugu, kwa sasa siwezi. Lakini kama angekuwa mtoaji, Pastor Linet angetoa haraka haraka. Anaambiwa ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe. Your blessing is tied to your service. Your blessing is tied to your there are blessings tied to your service.
Baraka zako zimeunganishwa na utumishi wako. Kuna baraka zimeunganishwa na utumishi wako, utoaji wako, na kuna baraka za maombi.
There are blessings tied to your giving. There are blessings tied to your prayer. There are blessings tied to your obedience.
Na kuna baraka pia zimeunganishwa na utiifu wako.
Stand up.
Simama.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Hallelujah. Lift up your hands to God and speak to God.
Inua mikono yako juu kwa Mwenyezi Mungu na uanze kunena na Mwenyezi Mungu.
Thank you, Jesus. Oh, I want to move forward.
Nataka nisonge mbele.
I want to receive my blessings.
Nataka nipokee baraka zangu.
I want to always receive my blessings.
Nataka kila wakati nipokee baraka zangu.
I want to position for my blessings.
Nataka nijiweke kwa nafasi nzuri kwa ajili ya kupokea baraka zangu.
Say, Lord, today you've opened my eyes.
Sema, Bwana, leo umeyafungua macho yangu.
Thank you for revelation.
Asante kwa ufunuo.
My eyes are open to know where to get my blessing, to know where to receive my blessing.
Macho yangu yamefunguka ili nijue ni wapi nitafuata nipate baraka zangu. Nijue ni wapi kwa kupokea baraka zangu.
Oh, Jesus, help me, help me.
Ee Yesu, nisaidie, nisaidie.
Release your blessings, oh God.
Achilia baraka zako e Bwana.
Oh, release your blessings over my life.
Achilia baraka e Mungu juu maisha yangu.
Help me always to position.
Nisaidie kila wakati kujiweka kwa nafasi nzuri.
Lift up your voice and pray.
Paza sauti yako na uombe.
Where you've not been doing, where you've not known, and where you've not been, where you've not been knowledgeable about.
Pengine haukuwa umejua mahali ambapo hujakuwa na ufahamu wa kutosha.
Today I want you to pray that God help me in this area.
Leo nataka uombe ili Mungu akusaidie.
Help me in giving, help me in serving, help me in obedience, help me in prayer.
Maana nisaidie kwa kutoa, nisaidie kwa kutumika, nisaidie kwa utiifu, nisaidie kwa maombi.
Lift up your voice and pray.
Paza sauti yako sasa na uombe.
And if you are good in those areas, God to release more grace, more grace, more grace to serve, more grace to obey, more grace to give, more grace to serve.
Na ikiwa wewe ni mzuri sana kwa maeneo hayo, muombe Mungu achilie neema ya kutosha, neema ya kutosha kwa kutumika, neema ya kutosha kwa utiifu, neema ya kutosha kwa kutoa, neema ya kutosha kwa kutumika.
Lift up your voice and pray. Pray in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu, inua sauti na uombe.
Pray in the name of Jesus.
Inua sauti na uombe kwa jina la Yesu. Bwana, nifundishe utiifu, nifundishe kupata baraka zangu katika utoaji.
Lift up your hands and pray to God. Surrender, surrender, surrender to God.
Paza sauti yako na ujisalimishe.
Lift your hands is surrendering to God and telling him, God, I need your grace in this area.
Jisalimishe kwa Mwenyezi Mungu. Kuinua mikono ni kujisalimisha na kumwambia Mungu, ninahitaji neema kwa maeneo haya.
I need your grace in this area. I need your grace in this area.
Ninahitaji neema yako kwa eneo hili.
I want to excel by your grace.
Ninataka nifanikiwe kwa neema yako.
I want to excel by your grace.
Kwa neema yako nataka niwe na ubora.
I want to excel by your grace.
Nataka niwe na ubora.
Oh, I've known today that my blessing is tied to something.
Nimejua leo ya kwamba baraka zangu zimeunganishwa na kitu fulani, zimeunganishwa, haziji tu bure.
It's tied to something. Blessings don't just come. Blessings don't just come. They are tied to something.
Baraka haziji bure, zimeunganishwa na kitu, zimeunganishwa na kanuni fulani, zimeunganishwa na kanuni fulani.
They are tied to something. They are tied to principles. They are tied to principles. Oh, Father, help me, help me, help me.
Baba nisaidie, nisaidie.
Lift up your voice and pray.
Paza sauti yako na uombe, paza sauti na uombe katika jina la Yesu.
Pray, pray in Jesus' name.
Radabaseketeredia